Ijumaa iliyopita nikana jambo la kufanya hapa, lakini naamini kabisa waliniwia radhi, na sasa niko nao tena hapa kwa ajili ya kuzungumza na kunena na Watanzania. Mada yetu leo tunazungumzia ni wakati wa kutumia vitabu vitakatifu kuisaka amani. Mpenzi mtazamaji, mada yetu iliyopita tunazungumza amani, na leo bado tuko kwenye mwendelezo huo huo, tunazungumza amani. Kwa nini tunazungumza amani? Kuna kila sababu ya kuinena amani mara kwa mara, kwa sababu ndio msingi, ndio kitambulisho cha taifa hili, kwamba tunahitaji amani. Mpenzi mtazamaji, nikualike tena nikikutambulisha wageni wangu. Ninaye Ustaz Hamza Isa Abdul, yeye anatokea Misugusugu, Pwani, Kibaha. Baada ya kipindi hiki tafadhali utawasiliana naye kwa nambari 0714 750 521. Namba hii nitakuwa narudia mara kwa mara uweze kuipata, lakini utaweza kufuatilia mbalimbali vitu, mambo mbalimbali, mafundisho mbalimbali katika YouTube. Nenda kaandike ama subscribe Zama za Mwisho, utakuta maandiko, mahubiri ama mafundisho, mawaidha akizungumza. Lakini yuko mezani katika meza hii ya Baragumu Live hapa Channel 10, sambamba naye Caesar Masisi, mzee wa neema, akitokea huduma ya Spiritual World Ministry. Utawasiliana naye kwa nambari 0713 26 46 48. Namba hizi nitarejea mara kwa mara ili kusudi basi baada ya kipindi hiki ukawa unahitaji kuwasiliana nao, usimtafute mimi, utatafuta wao katika nambari ambayo nimezisoma. Basi nikualikeni, mada yetu tunazungumzia hapa ni wakati wa kutumia vitabu vitakatifu kuisaka amani. Kwani sasa hivi tunaisaka amani kutumia vitabu gani? Je, kwa nini vitabu hivyo vinashindwa ama vinaifanya amani hii na kuwa rehani? Viongozi hao watazungumza kwa makini kabisa. Lengo kubwa ni kufundishana na kuwakumbusha viongozi wetu ambao tunawaamini kabisa kuongoza nchi waweze kutumia pia vitabu vya dini, lakini pia kupata maoni na ushauri kutoka katika viongozi wetu. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Karibu sana Ustaz. Mtumishi, karibu sana.
Asante.
Karibuni, niwalike kwenye mada yetu tumeshasema. Tuanze moja kwa moja. Nianze na Ustaz, karibu.
Haya, nashukuru kaka Albert. Nianze kwa kuwasalimia watazamaji kwa salamu ya amani. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimshukuru Allah muumba wa mbingu na ardhi ambaye katujalia leo kupata fursa tena hii ya kuja mbele ya Tanzania kwa ajili ya kujadili amani. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba na watu wake wa ndani ambao wamefanya kazi kubwa ya kuhubiri amani mpaka hivi sasa duniani. Tunashukuru kwa mada nzuri ambayo tuliyokuwa nayo kwamba ni wakati wa kutumia vitabu vitakatifu kuisaka amani. Tunajaribu kuangalia nini kifanyike kwa sababu ya hali halisi ya ulimwengu. Ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa, swala zima la amani limekuwa ni tatizo kubwa sana. Na wiki kabla hii iliyoisha iliyopita tuliwafahamisha kwamba tumefika hatua kupitia kipindi hiki cha Channel 10 nikafahamiana na mtumishi wa Mungu mchungaji Caesar Masisi, na baada ya kuzungumza kwa kina tukaanzisha kampeni ya amani, kwamba tunazindua kampeni ya amani Tanzania kupitia hofu ya Mungu ambayo tumeibatiza kwa jina la Faith Movement for Change. Na hii kampeni itakuwa inahusisha ushirikiano kati ya Waislamu na Wakristo, na tutakuwa tunadili vile vitu ambavyo tunashare Waislamu na Wakristo. Viko vitu sisi wote Waislamu na Wakristo tunamwamini Mungu wa Ibrahim ambaye ametuletea vitabu vitakatifu, kitabu cha Taurati, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Injili, kitabu cha Qur'an. Kwa hivyo adui yetu mkubwa wote kwa pamoja ni shetani. Kwa hivyo kama tunapambana na shetani, hatuna sababu ya kila mmoja kupambana peke yake. Kwa hiyo tumeona tuanzishe Faith Movement for Change kama kampeni ya kuisaka amani kupitia vitabu vya Mungu. Na kampeni hii itakuwa ina mipaka tu, kila mmoja atakuwa na mipaka ya imani ya mwenzie. Hatutakaa kujadili huyu ndio yuko sahihi au huyu ndio yuko sahihi, bali tutakuwa tunazungumza kitu ambacho tuna share kama common factor katika imani zote za aina mbili. Sasa hali ya amani duniani sio nzuri. Jana alikuwepo kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, alipata ajali jana Poland kule.
Lakini miongoni mwa maneno aliyozungumza alisema, "The world is at war, it has lost peace." Dunia iko katika vita, imepoteza amani. Huyu ni kiongozi wa kiroho anaeleza, na ni kiongozi wa dunia nzima. Anachoona na viongozi wa dini wote tunachokiona ni kwamba ulimwengu umekosa amani, ulimwengu uko katika vita na tumekosa amani. Lakini mwezi wa tisa, tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2015, kiongozi wetu wa mstaafu, rais wa awamu ya tatu, Benjamin William Mkapa, alipokuwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi NDC pale, alisema vita ya tatu ya dunia inaweza kutokea, na akaeleza kwamba sababu ya kiuchumi ndizo zinazoleta vita kutokana na uongozi mbaya, njaa na kiu ya baadhi ya nchi kutaka maliasili za mataifa mengine. Kwa hali kama hii, tunaona Tanzania tumetoka katika uchaguzi. Tuna miezi 8 tu tumetoka katika uchaguzi ambapo tulifanikiwa kumpata Dr. John Pombe Magufuli kama rais wa awamu ya tano ya Tanzania. Lakini juzi jana hapa na siku chache zilizopita, hali ya amani inaendelea kushuka, hasa katika nchi yetu. Hali ya amani, vitishio vya uvunjifu wa amani vinazidi kuongezeka. Sasa tunataka tukae chini tufanye tafiti, tujiulize, ulimwengu uko katika vita. Ukiangalia Mashariki ya Kati, nchi zote, ukiangalia nchi mbalimbali ziko katika vita kutokana na mfumo wa kisiasa unaoendelea katika dunia. Lakini tunaitizama nchi yetu ya Tanzania, matamko yanayotoka, mazungumzo yanayotolewa, unaona kabisa kwamba hali tunakokwenda mbele kuna darkness, kuna giza mbele tunakoelekea. Kama ni watu ambao tunafuasi, tuna uwezo wa kuangalia trend ya maisha, tuna history behind ya dunia na ya nchi yetu ilikotoka, na unapoanza kufocus mbele miaka miwili mitatu mbele, unachokiona mbele unaona giza, unaona matumizi ya nguvu kubwa ya kijeshi, ya kipolisi, ya kupambana kuleta amani. Na mwisho wa siku ile nguvu inafeli, basi dunia nzima na nchi nzima inakuwa inakosa amani. Sasa tunatakiwa kujiuliza, hivi hii dunia hii hakuna anaye control? Hii dunia tulipo sisi wanadamu, hakuna ambaye yuko responsible na maisha ya yetu sisi. Who brought us here? Nani atuleta sisi wanadamu hapa duniani? Hatukuja hapa hivi hivi, yuko aliyotuleta hapa, na yule aliyetuleta hapa ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, Mungu wa Ibrahim. Sisi Waislamu tunamuita Allah. Anasema baada audhu billah, qul ud'u Allah, niiteni mimi Allah, au ud'u Rahman, au niite Ar-Rahman, ana majina mengi. Sasa huyu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, huyu ndiye anayeendesha jua kutoka mashariki kupeleka magharibi, huyu ndiye anayeendesha uhai wa kila mtu, na huyu ndiyo msimamizi wa kila kitu. Anasema katika Qur'ani, anasema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, ni vyake vyote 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 vilivyoko mbinguni na ardhi. Sisi wanadamu ni wa kwake, wanyama ni wa kwake, milima ni ya kwake, kila kitu unachokiona katika mgongo wa ardhi hii ni cha kwake. Why we don't have peace? Kwa nini tukose peace wakati na yeye yupo? Na katika Qur'ani surati Yunus, Mungu anasema wallahu yad'u ila dari salam. Na Mungu ametuweka hapa, ametuita wote. Wito wake wa Mungu ni sisi kuishi katika nchi za amani. Kwa nini tunakosa amani? Kwa hiyo kama sisi ambao tunatumia muda mwingi kusoma mwongozo wake, tumekaa chini, tumejaribu kuangalia, tukaona system inayotumika hivi sasa duniani ni system ambayo inaonekana kuwa imefeli. Shetani amepata mwanya mkubwa sana hivi sasa duniani kuivuruga amani. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani sura ya 24 aya ya 21, inaitwa Surati Nur. Anasema enyi mlioamini, wale watu wenye imani, watu ambao wana faith katika kwa Mungu, kwamba msifuate nyayo za shetani, na atakayefuata nyayo za shetani atapotea, kwani yeye huamrisha mambo machafu Na maovu. Kwa hivyo shetani yupo katika dunia hii. Shetani naye ni kambi pinzani kwa muumba wa mbingu na ardhi. Yaani hata Mungu yuko kambi upinzani upo, ambao Mungu katuweka hapa tuwe na amani, lakini yuko mpinzani wa malengo ya Mungu ya sisi kuwepo hapa duniani. Huyu mpinzani ndiye anaitwa Shetani maluni, Ibilisi, laanatullah, laana za Mungu zimwendee. Kwa hivyo kazi yake yeye ni kuamrisha mambo machafu na maovu. Kwa mfano rushwa, ufisadi, ushoga, usagaji, matumizi mabaya madaraka. Vyote hivi ni vitu ambavyo msingi wake ni huyu shetani. Kama hivyo ndivyo kwamba shetani ndiye anayeharibu amani ya dunia hii, kuna haja ya kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana sisi wanadamu kwa pamoja, tukidili na msingi wa mwongozo wa mbingu, wa muumba wa mbingu na ardhi, ambaye wito wake ni amani, tukaachana na shetani, basi itakuwa ni nafasi nzuri ya kupata amani. Sasa tukitizama katika mfumo wa kisiasa ambao unaoiendesha dunia hii, ni mfumo ambao unaitwa mfumo wa demokrasia. Demokrasia ni mfumo ambao ulianzishwa mwanzoni mwa karne ya 19, mwaka 1805. Ni mfumo wa juzi tu, wala hauna muda mrefu sana. Huu mfumo wa kisiasa ambao tunaenda nao. Huu mfumo ulianzishwa baada ya kitu kinachoitwa French Revolution, mapinduzi ya Ufaransa, na ulikuja kuchukua hatamu ya kuwa ndio mfumo baada ya vita vya kwanza vya dunia. Kwa hiyo huu mfumo uliingia madarakani kwa kumwaga damu. Damu nyingi sana zilimwagika wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Haukuisha hapo, mfumo huu umesababisha vita vya pili vya dunia. Wamekufa watu wengi sana. Mfumo huu unaonesha kabisa kwamba dunia ina brink katika Third World War, katika vita ya tatu ya dunia, ambao mfumo huu msingi wa maisha ya wanadamu ni vitabu ambavyo vinaitwa katiba, ambavyo hivi vitabu ni philosophical, ni maneno ambayo kila siku binadamu wanakaa na design. Wakikaa muda wakadesign wakaona wanakaa wanafanya amendment. Wakikaa muda wakakaa wanafanya amendment. Lakini tunavyo vitabu ambavyo ni centuries, centuries, centuries of years, yani karne nyingi zimepita. Kwa mfano Qur'ani ni 1400 centuries, karne 14 zimepita, akijabadilika. Na kimeprove, ni vitabu vilivyoprove successful kwamba vimekaa muda mrefu, vilileta amani. Kwa hivyo imefika hatua, kaka Albert, kwamba hebu tujaribu tuangalie, hatuwezi kuiachia serikali maendeleo alafu mifumo yote ya amani na nini tukajaribu kuangalia na kwenye vitabu vya dini. Hii njia kidogo nimwachie na mchungaji naye atembee kidogo, tuangalie kwamba tunaweza tukafika hatua tukailea amani yetu ambayo imekuwepo, kwa sababu msingi wa huu wa kisiasa huu unaonekana unahatarisha. Sisi wa viongozi wa dini inabidi tukae, tumchukue Ukawa, tumchukue CCM, tuwalete sisi, tuwaweke hapa. Nyinyi kwa nini mnataka nini nyinyi? Hivi sisi mbona wanakuja tuna imamu akisema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, rais, mbunge, diwani wote wanafuata katika sala. Jumapili wanakuja wote. Pastor au askofu akibariki, hakuna pale urais, hakuna sio nini. Why can't we use this opportunity? Kwa nini tusitumie hii opportunity tukawaita hawa? Wewe Ukawa njoo hapa. Wewe CCM njoo hapa. Hebu kaa, mbona mnatutishia amani sisi watu ambao tunamwabudu Mungu wetu? Tukipigana hivi vita tutakaa, tutaswali wapi? Tutamwabudu vipi? Nadhani tuanzie hapo kaka.
Tunaanzia hapo. Mpenzi mtazamaji, na mimi unafuatilia hii tunachozungumza. Mada yetu tunazungumza ni wakati wa kutumia vitabu vitakatifu kuisaka amani. Tumemsikia Ustaz Hamza Isa Abdul, yeye ametokea Misugusugu Pwani kuja kuzungumza nami asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kwa na mimi, lakini sasa nitoe nafasi kwa Pastor Sisa Masisi, yeye ni mzee wa neema kutoka Spiritual World Ministry. Karibu sana.
Ni wasalimu na watazamaji, niwaambie assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Nawapenda na amani izidi kudumu Tanzania.
Bwana Albert, kwanza nikushukuru na nishukuru uongozi mzima wa Channel 10 kwa kutoa hii platform kuzungumza maneno haya mazito kabisa kwa Watanzania na yamkini dunia kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia nania ustazi alichokuwa anafundisha hapa, vitu vingi waga katika uongozi wa nchi fulani wanakopi kutoka sehemu fulani wanaleta.
Naam.
Kwa hiyo hata sisi tunaweza kuanzisha kitu ambacho wengine wakakopi. Kwa hiyo dunia nzima wanaweza kututazama na wakaona ni kitu chema, pia wanaweza wakatukopi. Kwa hiyo platform hii ni muhimu sana, sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika na dunia kwa ujumla, kwamba ni wakati sasa wa kuangalia amani katika jicho lingine, sio katika hali ambayo tunaiona kabisa for sure imefeli. There's no way tunaweza tukaitegemea tupate amani kwa kutumia katiba ambazo always zinakuwa amended. Leo tunafanya hichi, kesho tunafanya hichi. Haitatuletea amani, ila inaweza kutuletea maendeleo endapo amani ikiwepo. Kwa hiyo lazima tuwe na njia ya kuileta amani ili katiba tunazokaa tukaziongea zifanye kazi. Zile katiba, nikwambie kitu kimoja, kule Syria, ukienda Syria they have katiba.
Yes.
Trust me, wanayo katiba. Lakini nani anasoma katiba leo Syria? Nobody. Kwa nini? There's no peace. Katiba is only applicable when there is no, when there is peace. Inasoma.